A very tight fixture, and we played every 2 days. I think we played 15 games in 30 days, and we took the points. So I'm very proud of my players, and now we will enjoy here in Morogoro.
Okay, coach, you have finished this league, but you're going to the next season for the preparation. So how do you prepare your team for the next season?
Oh, my friends, now we just finished the game, okay?
I know, I know.
We just finished the game. Let me go back to see my family, to enjoy a little bit, and the preparation, we will talk about that later, okay? Thank you.
Ya nne au ya tatu au ya pili, lakini nilipotea katikati hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ananisaidia, tumemaliza katika nafasi hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli, japo target sijatimiza.
Ligi kuu msimu huu imekuwa na changamoto kubwa sana kwa upande wako. Changamoto kubwa kwa kikosi ni ipi hasa? Kibwana Drama sio hii.
Changamoto mimi naweza kusema kupoteza tu game ambayo katikati tulipoteza pale kutokana na mabadiliko ya mwalimu na hivi na hivi. Kwa hiyo kikubwa naweza tulipotea pale, lakini baadaye tukakaa sawa, tukarudi matokeo yake mpaka tukakaa katika nafasi ya nne kwa muda mrefu, lakini baadaye kaja kutoka katika nafasi ya tano KMC wakaja pale, lakini muda mrefu tulikuwa nafasi ya nne tukashindwa tu maintain kwa dakika chache ambazo zilikuwa tukipoteza mechi mfululizo.
Ligi kuu msimu huu imechezwa bila ya mdhamini mkuu. Kwa upande wenu imewaathiri kiasi gani?
Imeathiri kwa sababu unajua unapotoa fedha mfukoni vitu vingi vinakuwa viendi sawa sawa. Wadhamini walikuwa wanasaidia, kuna baadhi ya vitu vinakaa sawa, at least unakuwa vitu vingine vinaenda sawa hata katika uchezaji na matumizi mengine mnaposafiri vinakuwa viko katika mtiririko, lakini kukosekana kwa mdhamini kusema kweli kuna mapungufu mengi.
Mimi nimechukua chaja ya nini? Ya laptop. Yeah,
Mimi nasemea hivyo kwa sababu mimi ni kampuni, lakini kuna timu za wenzetu wengine hoi hai kabisa wameshindwa hata kuperform vizuri kutokana na hali ya udhamini kutokuwepo.
Katika mechi ya leo na hivi karibuni kwenye msimu, timu yako inaonekana ina shida kwenye safu ya ushambuliaji. Ni nini hasa unaweza kutaja miaka ya nyuma, ukitaja orodha na tamati ya ligi kama leo, huwezi kukosa washambuliaji wa Mtibwa Sugar kwa orodha?
Hiyo ni sehemu ya mchezo. Kila msimu hauwezi kuwa na forward wazuri au na msimu mzuri kwa washambuliaji. Ukiangalia kama leo tulikuwa na washambuliaji wawili tu katika game nzima, alikuwa Jafari na Juma Luzio. Wengine wana kadi tatu, Kevin hayupo, nani Rifati anaumwa. Kwa hiyo unaona jinsi gani tulikuwa tuna rotate kutokana na matatizo madogo madogo kama hayo. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo. Msimu huu hatukuwa na maforward wazuri ambao kuwa waka challenge kwenye ufungaji.
The way we started the pre-season helps us to maintain this trophy. So I'm really honoring my teammates for all the effort they've done up to now.
You are top scorer for the all competition. What can you say for the all competition, the way look for other players who compete with you?
Okay, me, I don't want to talk about other players. I always see my side, the bad side of me. That's what I try to correct. Like today, I didn't score, but next time I think about what happened, what did I miss? So I'm always challenging myself, not another player.
Soon we are going to the transfer market. Are you sure Simba fans you will be remain to the Simba?
That one, I'm still on a contract. I cannot talk about it.
Ndio maybe Kagere.
Ziaje msimu ulivyokuwa?
Msimu ulikuwa sio rahisi, lakini kikubwa tumeweza kutetea ubingwa wetu, so ni jambo la kushukuru Mungu.
Kwanza unazungumziaje performance ya wachezaji mmoja mmoja katika timu yako mpaka sasa?
Mimi sizungumziagi mchezaji, lakini ninachojua kama timu tulijaribu kufanya kile ambacho tulikiweza ili kuweza kutetea ubingwa wetu na tumetimiza, alhamdulillah, ni jambo la kushukuru Mungu.
Tupo kwenye dirisha la usajili, unalizungumziaje kwa hilo?
Silizungumzii
Kwa nini?
kwa sababu sio muda wake.
Asante sana kaka.
Haya.
Kwa vile ambavyo msimu huu tulipofikia, nadhani ni sehemu nzuri, na ukiangalia malengo ya klabu ilikuwa kuwa mashindano ya kimataifa tufike makundi na ligi tuendelee kuichukua. Kwa hiyo ukiangalia malengo hayo yote mawili tumeyafikia. Kwa hiyo deni kubwa ambalo tunaendelea kuwa nalo zaidi ni kuendelea kuvuka malengo au target ile ambayo tuliofikia msimu uliopita. Maana ukiangalia msimu uliopita, msimu huu ina maana tumefikia makundi na tumeweza kutetea ubingwa. Kwa hiyo msimu unaokuja ina maana lazima tuzidi pale kwenye makundi na ubingwa tuendelee kuutetea. Nadhani hilo ndo deni ambalo tuko nalo kwa mashabiki wetu na viongozi kwa ujumla.